Parti des Congolais pour le développement. L'œuvre divisionnaire, Maître Néhémie Mwilanya, pour un Congo développé dans l'unité et dans la paix. PCD.
Mumeacha kazi zenu na kuja kutusikiliza na kutushindikiza kwa hii marathon kubwa ambayo tumefanya leo ya kuonesha kwamba PCD ina existe hapa Uvira, na lengo letu leo kutembea barabarani ni ajili ya kuambia kwamba chama PCD tangu leo ofisi zake zimefunguliwa ajili ya kuwapokea kila siku, na watu waje wajiunge na chama PCD, ikiwa iko jimboni Sud Kivu na ofisi zake ambazo zina représente province ziko hapa Uvira na Fizi. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza, na ya pili ni kumshukuru Maître Docteur Néhémie Mwilanya, autorité morale wa PCD, kwa kuchukua mawazo mazuri ya kuunda chama PCD ambao kiko na lengo la amani, umoja na development, ndizo maendeleo wa Swahili. Kuhusu umoja, Maître Docteur Néhémie, autorité morale, aliona kwamba katika jimbo letu la Sud Kivu kunakuwa problème ya watu kuwa na madivision, surtout mu territoire ya Uvira, pia territoire ya Fizi, kwa sababu vision yetu inaangalia zaidi kwanza hizo territoire mbili za Sud Kivu. Tafadhali tupendane, division ya bure hatutaweza kupeleka fasi. Nafikiri PCD inaenglobe watu wote. Kuna géopolitique territoriale ambayo tumeweka na kila watu wako représentés PCD, nafikiri mumewaona wote hapa. Na lengo letu la tatu, maendeleo. Inamaanisha nini maendeleo? Maendeleo si kusema ni kulima shamba peke yake. Maendeleo vile vile kuwapa watu makazi. Autorité morale wetu iko na jibati kila siku ajili yaone kwamba promouvoir wa jeune wa Sud Kivu, c'est-à-dire à partir ya Uvira, Fizi, makazi. Hiyo nayo ni development. Nitawaomba chama PCD muje muadhérer ku chama PCD, milango iko wazi. Na nukta yetu ya tatu ni ajili ya soutien ya rais baba wa taifa Joseph Kabila Kabange, kwa sababu chama PCD kinamuunga mkono a 100% na tuwezi kwenda pembeni na mawazo ya autorité morale wa PCD, haiwezi wezekana. Kila mwanamemba yeyote yule ambaye atachukua hatua ya kuja kujiunga na PCD ajue kwamba chama kinamuunga rais mkono sana ajili ya programu yake ya Revolution de la Modernité.
ajili aendelee na hiyo programu yake. Na neno la nne ni kuambia kwamba tusiweze kuishia hapa. Kila siku ukiamka, jaribu fikirie PCD imesema nini ajili ya lengo lake. Tusiwe kama vile vyama ambavyo vimefanya manyanga fulani, vimepora nguvu za raia, mali ya raia, na leo vimekimbia. Nafikiri kwamba kama wangelisema mimi nilikuwa fulani, nimetoka majorite, lakini mchukue mali ambayo yote nimepata nyuma ya rais, ingelikuwa vizuri zaidi. Tusifanye siasa ya kudanganya watu. Kama ulikuwa bure na wamekupandisha juu, kubali mtu. Kwa nini umesubiria muda mrefu na uje ukimbie hapa dakika za mwisho? Umempenda mtu kufa naye hadi mwisho. Nafikiri hayo ni maneno ya President Federal wa PCD Sud Kivu, na ninawashukuru kwa kila jambo lolote ambao mmetenda leo ya kuonesha kama mko nasi bega kwa bega, mkono kwa mkono. Asante sana.
Asante sana President Federal, unatoka kwa hii hotuba.